Kiongozi mkuu kutokea nchi ya Urusi, Rais Vladimir Putin ameendelea kuonyesha kombora ambalo sasa hivi limekuwa ni kombora tishio la hypersonic 1360 ambalo linatamba katika new generation ya mwaka 2024, huku akiendelea kutoa mawaidha tofauti tofauti kwa viongozi ambao wamekuwa wakienda against na yeye kwa kuweza kutumia kombora la hypersonic 360, ambapo kwa upande ambao anaamini kwa sasa na muda mwafaka kabisa wa generation alionayo kuanzia jeshi lake la anga na jeshi la ardhini ambalo mpaka muda huu limekuwa likienda tofauti na bwana Kim Jong Un ambaye watu wengi wamekuwa wakitabiri vita nyingine kati ya Urusi pamoja na Korea Kaskazini, ila ni swala la muda tu, kwa sababu kama wameshaanza kukinzana na viongozi tofauti tofauti, wameshaanza kuweka vikao vikubwa vya kuweza kuzungumzia umuhimu wa kuweza kufanya matumizi makubwa ya kombora la hypersonic 360 ambalo huenda likatumika kwa wakati wowote na bwana Vladimir Putin, ambaye bila shaka ni nafasi ambayo anaiona ya kuweza kupumzika kabla ya ile vita iliweza kutokea kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Sasa ni wakati ambao anaona kuna maandalizi mengine, kwa sababu tayari bwana Kim Jong Un na yeye ameshaanza chokochoko, na kila mmoja anaendelea kutabiri vita kubwa, vita nzito kati ya Korea Kaskazini pamoja na Urusi, ambapo kwa mwamba Kim Jong Un ambaye na yeye sasa hivi ameonekana akiwa katika maandalizi na jeshi lake, na baada tu ya video clip ambayo imeweza kusambaa kuweza kuonyesha wanajeshi wake wakiwa wanafanya mazoezi makali magumu ya kuweza kujiandaa pia na urushaji ndege wa anga pamoja pia na ardhini, ambapo imekuwa ni detection kubwa ya kusema kwamba hapa vita inakaribia soon as possible. Cha msingi tukutane kwenye comment.